Tunakushukuru Jehova kwa uwepo wako, kwa neema yako, kwa nguvu zako Yesu kututembelea, Yesu kugusa maisha yetu. Tunakuomba wewe, tunakutafuta wewe, tunakuinua wewe, usitufiche uso wako Bwana katika maombi haya. Yesu Kristo, uko wapi Bwana? Uko wapi Jehova? Ulete utofauti katika mahitaji yetu, unyosha mkono wako Yesu kwa maisha yetu, ondoa aibu yetu, ondoa machungo Bwana, tujibu Yesu, tuonekanie. Ulisema tukutafute, ulisema tukutafute, ni wewe tunayotafuta. Kubali Yesu Kristo, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema Jehova, wewe ni mwema mtetezi. Ulilipa gharama kubwa msalabani Yesu kwa ajili ya kutukomboa. Ijapo wengekuwa mwanadamu, watu wanapotafuta ili waowe na waoleke, jambo la kwanza wanauliza maisha ya watu. Ijapo mke alitoa mimba tatu nne, hata kubalika kwa ndoa. Ijapo amezaa watoto, hata kubalika kwa ndoa. Lakini Jehova, ulipotuita haukuuliza makosa yetu, haukuuliza dhambi zetu, ulitukubali vile tulivyo kwa ajili ya kutubadilisha. Jehova ulituoa, Jehova ulitununua, ndipo tunakutafuta. Ni wewe tu kwa maisha yetu. Wewe ni mume wa kweli, hauko kama wanaume wa dunia. Yesu Kristo, asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu mkuu. Ninainua jina lako, ninaabudu jina lako Yesu Kristo. Yesu Kristo, inua mkono wako juu, anza kumwabudu huyu Jehova, anza kumwambia ni wewe tu, ni wewe tu ninayotegemea, ninakuamini wewe tu, unayo uwezo na mamlaka ya kunitoa mwiyo hali,
Yesu, asante. Unastahili, maana ni wewe tu unastahili Yesu.
unayokuwa na nguvu ya kunena juu ya maisha yao. Ni wewe tu, sitakuacha kamwe, sitarudi nyuma. Ni wewe tu. Mwabudu huyu Jehova,
Asante Yesu, maana ni wewe Yesu.
mwabudu huyu Yesu,
Unatosha mfalme wangu, unatosha kimbilio, unatosha kupewa sifa na utukufu, unatosha kuinuliwa Yesu, unatosha mwamba imara, maana ni wewe tu, hakuna Mungu kama wewe.
mwabudu huyu Yesu, mwabudu huyu Yesu, mwabudu huyu Yesu. Mupe majina, mupe majina. Shakatoria bobo sikatoria
Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kupewa sifa hakika tu ni wewe ndio kaukanie mfalme, unaonekanie kimbilio.
rebobo saka ya bakapra ya bakatos reketerebo kapra ya bayaka boshaka taka ya bababasi ya bobora iketerebo kapra ya babazia shaka ya babaka pra ya katos. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Haya maombi ni wewe tunayotafuta, tunakuletea mahitaji yetu. Tunaamini ya kwamba kwako Yesu wewe unaweza, hakuna jambo lililo ngumu machoni kwako. Asante Yesu, asante Jehova. Mwabudu huyu Yesu, mupe majina. Mwabudu huyu Yesu, mupe majina, mwinue huyu Yesu. Mwabudu huyu Yesu, hakuna mwingine wa kulinganisha na yeye, aliyekupa uhai, anakupa ushindi, aliyokuokoa.
Unaokuwa na jibu. Ni wewe Yesu. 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 Ni wewe Baba. Ni wewe Yesu. Hauna mipaka. Yes. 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 Tumuite nani? Tuombe nani? Tualike nani? Tumtafute nani? Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Muombe Yesu. Ni wewe. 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 Ni wewe Yesu. Ni wewe Jehova. Yesu. Yesu. Nikuomba namna gani? Nikuite namna gani? Maombi gani nifanye ili niguse jina lako? Yesu. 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 Hii aibu. Hii aibu. Haya machungu. Haya machungu. Haya machungu. Haya machungu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe. Katanamo. Ni wewe. Chipi wa manashi. Ni wewe. Senda wa mtu. Ni wewe. Uko mwenyeji mkwangu. Unaweza. Ni wewe. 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 Neema yako. Neema yako. Ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Ni wewe Jehova. Ni wewe. Ni wewe. Upewa sifa. Asante Yesu. Asante Mungu mkuu. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Utukufu wako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante. Asante Yesu. Asante Jehova. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Asante Jehova. Asante Mungu mkuu. Asante Jehova. Kwa neema yako. Asante Mungu mkuu. Yesu Kristo. Unaweza. Asante Jehova. Asante Yesu. Yesu Kristo. Asante. Amen. Holy Ghost. Holy Ghost. Nipe ile fire na waamini. Holy Ghost.
Fire!
Nipa hiyo fire ya kwamba kuna aibu unaondoa kwa maisha yako. Holy Ghost.
Fire!
Nipa ile fire ya kuondoa magonjwa kwa mwili wako. Holy Ghost.
Fire!
Nipa hiyo fire ya kubadilisha jina lako. Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Sema leo kwa jina la Yesu, maroho yote ya uzito, ya kawaida, ya vizuizi, ya vikwazo kwa maombi haya ninakataa, ninakataa.
Ninakataa, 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 kataa, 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 vizuizi, kataa, vikwazo, kataa, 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 kataa.
Jina la Yesu.
Holy Ghost.
Yes.
Acha niwaambie, ninazidi kuambia ukweli. Roho ya umaskini unaweza kusababisha uishi maisha ambayo unajua kwamba haya maisha si mazuri, lakini kwa sababu ya umaskini. Kuna watu ambaye unajua kwamba hawa watu ni wabaya, wanaweza kuwa waizi, wanaweza kuwa na pesa ya uganga na uchawi, lakini kwa sababu ya umaskini inaweza kukufanya ukuwe shabiki wao. Unaomba ni vizuri, lakini inaweza kufika viwango vya shida inayokupata, unaenda kutafuta msaada kwa watu wa dunia, unaenda kutafuta watu msaada kwa watu wa dini kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo roho ya umaskini imefanya wengi leo wanatumika kazi kwa watu ambayo wanawazuilia ya kwamba Jumapili usiende kanisa. Kwa sababu ya umaskini unakubali, nitafanya nini? Nitumike tu. Inatakiwa tukata roho ya umaskini. Acha nikuambie, roho ya maskini inaweza kukutosha kwa sababu ya 1000 ama 500 ukuwe shabiki ya mtu ambaye utachagua haezi kukutendea jambo hata moja. Kwa sababu ya umaskini unasikia kwamba watapeana 500 kwa mtu fulani, 1000 umeenda, unapata mwingine umevaa ma t-shirt ya chama yote, ma t-shirt ya chama yote unayo kwa sababu ya umaskini. Una hiyo ma t-shirt yote, wakubwa wote wasimamizi wanaosimama unawajua, huyu ulienda, huyu ulienda, ni kwa sababu ya umaskini. Mwingine ulitembea mguu, vumbi kwa miguu yote, na ukienda ukarudi hakuna kitu, ni umaskini. Ulienda kwa ajili ya kuleta unga. Acha nikwambie, heri ukuwa maskini ya kujiamini ya kwamba nikienda kazi yangu watoto wangu hawatalala njaa. Hata ikuwaje usiku ukifika nitatafuta tu watoto wangu watakula. Unaitafuta kwa njia ya haki kuliko ukuwe shabiki wa mtu ambaye haiko na Mungu ndani mwake. Roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini ninaikataa kwa madhabahu haya. Watoto wote wa madhabahu haya, Mungu achilie neema na kibali. Mungu achilie neema na kibali. Mungu achilie neema na kibali. Mungu atagusa maisha yenu. Mungu atabadilisha historia yenu. Mungu atasikia vilio vyenu. Mungu atawapa kazi. Mungu atawapa maposto mzuri. Mungu atawafungulia malango. Kuna wengine watatafutwa. Kuna wengine watapea kazi, wanamwambia kwamba tuongoje makaratasi yako baadaye, lakini wewe anza kazi. Shaka tori akapahasuko shika. Baada ya maombi haya makaratasi yako itafuata, lakini wewe umechaguliwa. Na mtashuhudia ukuu wa Mungu.
Maombi hatuwezi kuifanya bure, inatakiwa tuifanye ili Mungu abadilishe maisha yetu, kwa sababu ni strategy Mungu ametupa. Si wote wanayoomba ni Cornerstone Ministry Soweto. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu haya haufungue malango ya mambo makubwa, hafungue mioyo ya watu ili ukubalike, ili utafutwe. Acha nikwambie, usiangalie mapito uliyopitia, usiangalie maisha ya kwenu, viwango ambayo wamewaekea. Inatakiwa wewe uyaone na uyapitie, ili Mungu akuwezeshe, Mungu akubadilishe, Mungu akubariki, ili watu watambue utamu wa Mungu kwa maisha yako.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Nipe amen. Nipe amen. Nipe amen. Nipe amen.
Amen.
Sikiliza, kwa nini ninakataa umaskini? Kwa sababu Elisha alikuwa mtajiri. Alipomfuata Elijah, aliacha vyote kwa ajili ya kumtumikia, kufuata neema, kufuata neema tu. Ninafuata huyu mtoto, ninamfuata huyu mtoto, kwa sababu Elisha alikuwa mkubwa kwa Elijah. Akasema ninamfuata huyu kijana, akaacha vyote. Kumbe kuna maisha ingine tunayapitia, Mungu anakutayarisha ili kesho yako vitu vingine uvisarau, vitu vingine uvisarau. Kwa sababu gani? Ukikuwa na huduma maskini, utatumiwa na watu wa pesa na wataiba kile unacho, utabaki empty. Oh, ukikuwa Mkristo ambaye maskini, matajiri ambayo wanaotambua kile umebeba watakutumia jinsi wanavyotaka. Amen.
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 Sikiliza Biblia vile inavyotuambia. Kitabu cha Mfalme wa Kwanza 19:19 hadi 21. Sikiliza hiyo miandiko, na waimbaji wasikuwe mbali. Kuna neema ambayo Mungu anaachilia kwa madhabahu haya. Muhuduma yote wa madhabahu haya, ninawaambia kuna neema. Mungu atagusa huduma yenu, Mungu atagusa na maisha yenu. Mungu anagusa huduma yenu, Mungu anagusa na maisha yenu.
Amen.
Vile mnavyomtumikia ndivyo pia Mungu atawatumikia.
Amen.
Atapasua njia mahali ambapo hakuna njia.
Amen.
Ataweka vitu mahali ambapo hakuna vitu.
Amen.
Atagusa mioyo ya watu kwa ajili yenu.
Amen.
Nipe miandiko. Wafalme wa Kwanza 19:19 hadi 21.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 9 mstari ndogo wa 19 hadi 20. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake.
Alikuwa na ng'ombe, jozi ya ng'ombe. Ni kumaanisha kwamba alikuwa na, ingekuwa wakati huu wa digital, ingekuwa na trakta 24. 24. Analima, ana mashamba maekta na maekta.
Amen.
Aha.
Na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na yeye, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12.
Aha.
Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake.
Mm.
Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio.
Mm.
Akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata.
Mm. Mm.
Akamwambia, enenda urudi, ni nini mliokutendea?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtoto anaokuwa na malezi anajua kabla nifanya jambo lolote nimuuzishe baba yangu. 21.
Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokoza nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kisha ya yote akafuata Eliya, akaanza kumhudumia. Kabla afuate Eliya ili akuwe baba wa kiroho ambaye anaenda kuactivate kile kiko ndani mwake, alienda kwanza kwa baba, akaongea na wazazi wake, akawaambia kwamba nimepokea mwito na ninataka niende nifuate huyu nabii. Na wazazi wakakubali. Kwa sababu gani? Wazazi waliona utiifu ndani mwake na walijua dhamana ya mtoto wao kupitia malezi ambayo walikuwa wanampa.
Amen.
Baada ya pale alivyokuwa mtajiri, dunia ilimfunza jinsi gani ya kutunza kitu ya dhamana, kwa sababu pesa zimeweza kuisha, mashamba inaweza kuisha, manyumba unaweza kuuza inaweza kubomoka, lakini kitu ambacho Mungu amekupa ni kitu special, kitu special, kitu special, kitu special.
Amen. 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 Amen.
Hiyo Mungu anakupa ni yako.
Amen.
Elisha ameacha vyote. Ni kumaanisha kwamba Elisha hakukuwa maskini. Wanaofanya kazi ya Mungu si maskini. Ukiona maskini ambayo anasimama ili amtumikie, inatakiwa uchunguzi huduma yake. Kama Mungu amekuinua ukuwe nabii, inatakiwa unapokutana na watu usiitishe pesa kwa ajili ya kukutana ulipe pesa. Ni kumaanisha huyu mtu alikuwa na kusudi ya mwito wake kwa ajili ya tumbo lake.
Amen.
Kwa ajili ya kuombea mtu inatakiwa aitishe kiwango ya pesa. Hapana, Mungu hakutuita kwa hiyo njia. Alitupa bure na tunaitumia bure.
Amen.
Anipe me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aweze kukupa kazi akose kukupa provision.
Amen.
Mungu anakutuma na anakupa chakula.
Amen.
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 Kama wewe ni mhuduma wa madhabahu haya, inua mkono wako juu. Kama wewe ni mtoto wa madhabahu haya, inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji. Maisha ya aibu ninakataa, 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 ninakataa aibu yote, vifungo vyote, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninakataa aibu yote, vifungo vyote kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Elisha alipoenda ikafika viwango vya Naamani apata ukoma. Alikuwa na ukoma na akaenda kwa mfalme. Yeye akafikiria kwamba uponyaji unatoka kwa wafalme na uponyaji unatoka kwa watumishi wa Mungu. Aliporarua mavazi mfalme, Elisha akasikia hivyo, akatuma mjumbe ya kwamba mumwambie akuje. Mumwambie akuje. Kwa nini mfalme anararua mavazi? Inatakiwa watu watambue kwamba Mungu tunaye. Amen.
Amen.
Inatakiwa watu wafuate madhabahu haya. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, mambo Mungu atakutendea italeta watu kwa madhabahu haya.
Amen.
Mambo Mungu atenda kukutendea itahubiri watu kwa madhabahu haya.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, maisha yako unayopitia Mungu anaibadilisha, Mungu anaibadilisha, Mungu anaibadilisha, Mungu anaibadilisha, Mungu anaibadilisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Ilipofika sasa wakati Na maana anatoka anakuja hadi akafika kwa mlango ya Elisha, akabisha. Elisha akasema sitatoka, mwendeni mumwambie enda jitumbukize Jordan mara saba, ende mto wa Kawalase ajitumbukize mara saba. Yeye vile alivyokuwa na pesa, kwa sababu watu wa pesa, matajiri, watu wa cheo, watu wanakuwa viwango, huo wanapenda wapokelewe, wafuatwe. Lakini inatakiwa watu wa pesa watambue kwamba nina pesa, lakini kuna kitu ambacho pesa haiwezi kunipa. Ya. Kuna kitu ambacho pesa haiwezi kukupa. Uhusiano wako na Mungu, anapoona viwango vya moyo wako ndipo atakupa. Lakini pesa unaweza kutumia nguvu, unaweza kutumia ujanja na utaipata.
Amen.
Lakini hiki kitu hawezi kuipokea bure.
Amen.
Kwa ajili ya kukipokea inatakiwa ukuwe na utiifu.
Amen.
Ambia jirani wako utiifu.
Utiifu.
Ambia jirani wako utiifu. Watu wengi hawana utiifu, ndio kwa maana wanaomba sana. Kwa sababu gani? Hawatambue lugha ya roho.
Amen.
Strategy Mungu atayokupa kwa ajili ya kubadilisha hali ya maisha yako, aibu ya maisha yako, ni wakati unapokuwa mtiifu kwa kuongea kwa Mungu.
Amen.
Na maana alikuwa na ukoma, ilikuwa magonjwa ya aibu. Ana cheo, ana pesa, ana mke, ana watoto, ana walinzi, lakini ana ukoma ambayo hata watu wote walikuwa wameshajua. Pesa haiwezi kukupa jibu.
Amen.
Inatakiwa Mungu akupe jibu.
Amen.
Kwa ajili ya kupokea hiyo jibu inatakiwa ukuwe mtiifu.
Amen.
Jitumbukize mara saba kwa mto. Yeye akasema hapana, nilifikiria atanipokea, atanizungumzia, na nilikuwa na mali, hivi vitu vyote nimupe. Kwa hiyo madharau kali. Acha nikwambie, mtu anokuwa uhusiano na Mungu anajijua viwango ambavyo Mungu anamuweka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuwa na pesa si kumaanisha kwamba uko na Mungu.
Amen.
Unaweza kuwa na pesa na umekosa amani.
Amen.
Unaweza kuwa na ndoa na unakosa amani.
Amen.
Unaweza kuwa na watoto umekosa amani.
Amen.
Lakini nimekuletea Mungu ambaye akiingia katika maisha yako anabadilisha aibu yako. Yeyote anayopitia maisha ya aibu, inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, aibu uliopitia msalaba, utupu uliopitia msalaba, ili unikomboe. Ondoa aibu yetu ya kizazi changu, ya wazazi wangu. Ondoa aibu yangu ya maisha yangu. Ondoa aibu yangu ya huduma yangu. Ondoa aibu yangu ya kazi yangu. Ondoa aibu yangu ya business yangu. Ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu. Holy Ghost. Na mwisho akaenda kujitumbukiza kwa maji. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Hii strategy Mungu ametupa ya kuomba kila siku masaa mawili hadi siku 30. Yoyote atakuwa mtiifu.
Amen.
Mwili wako, maisha yako Mungu anabadilisha. Mwili wako na maisha yako Mungu anabadilisha. Mwili wako na maisha yako Mungu anabadilisha. Mwili wako na maisha yako Mungu anabadilisha. Jina lako na maisha yako Mungu anabadilisha. Jina lako na maisha yako Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha kwa jina la Yesu. Alipomaliza mara ya saba, ngozi yake Biblia inasema kwamba ikakuwa kama ya kabebi ambaye kamezaliwa, imekuwa soft, haitaki vitu.
Na akasema nimekuletea sadaka. Akamwambia enda nayo, kwa sababu kuna wingi wanatoa, wingi wa vitu na wana kiburi. Amen.
Amen.
Furahia viwango ambavyo wiko.
Amen.
Furahia kitu ambacho Mungu amekupa.
Amen.
Furahia neema ambayo umebeba.
Amen.
Furahia nguvu ya Mungu ndani mwako.
Amen.
Furahia ile huduma Mungu amekupa.
Amen.
Mungu akuongezee kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba magonjwa ya Naamani ilikuwa kwa mali yake, kwa sababu alikuwa na kiburi. Ndio kwa maana Mungu akakubali akuwe na ile ukoma. Kuna watu wengi wanaumia, wana machungu kwa vile ambayo wanavyo, kwa sababu gani? Wanatumia kiburi.
Amen.
Kwa ajili unyelewe ya kwamba magonjwa ya Naamani ilikuwa kwa mali aliyokuwa nayo. Wakati Gehazi alichukua hiyo mali, ili ugonjwa ukamrudia.
Amen.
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 Kuna watu wengine ambayo ukikutana nao, maroho ya aibu inokuwa ndani mwao itakuwa kwa maisha yako.
Amen.
Ninasema hivi, kuna watu wengine ukikutana nao wana roho ya aibu, ukikutana nao na wewe unaanza kupitia aibu. Lakini kuna watu wengine ambayo ukikutana nao neema ambayo wamebeba inakuangukia kwa jina la Yesu.
Amen.
Inakuangukia kwa jina la Yesu. Inakuangukia kwa jina la Yesu. Ambia nao karibu na wewe, neema ya Bwana inanibeba.
Neema ya Bwana,
Neema ya Bwana inanibeba.
neema ya Bwana
Inanibeba kwa maombi haya, inanibeba kwa maombi haya, inanibeba, inaniingisha kwa ushuhuda wangu, unabii wangu unatimilika, unabii wangu unatimilika. Shout fire.
Fire.
Amen.
Ninataka niombe watu wanaofanya kazi. Watu wanaofanya kazi, mkuje. Watu wanaofanya kazi. Ukifanya kazi ya mtu, ukifanya kazi ya serikali.